Hello, habari, karibu sana, karibu katika channel yetu ya JIAJIRI TZ. Upo na mwalimu wako Isa Hamis na Mtike katika gurudumu letu la kujijenga kiuchumi kupitia ujasiriamali. Twende sawa, husika nami mwanzo mpaka mwisho kwa hii video, jinsi gani ya kutengeneza sabuni za mwarobaini. Zipo hatua kubwa nne, kwa hiyo tutapitia hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho, yani hatua ya uandaaji wa caustic solution hadi hatua ya utengenezaji wa sabuni yenyewe. Tutaiona kabisa inavyotoka sabuni hii hapa kama unavyojionea hapo. Kwa hiyo tutapitia hizo hatua zote nne. Kama ndo mgeni kabisa unafika kwa mara ya kwanza, karibu sana, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Kwanza kabisa vipo vitabu ambavyo tushaviandaa. Vitabu hivi vyote ni soft copy, kwa maana utavipata kupitia WhatsApp, email au Telegram. Kwa hiyo endapo utavihitaji utatumia kwa namna hiyo. Kitabu cha kwanza ni usindikaji na kanuni zake. Kitabu cha pili ni sabuni za tiba na kiwanda chake. Wakati huo sabuni. Kitabu cha tatu ni Jiajiri Kwanza toleo jipya. Vitabu hivi vyote vina sifa ya kuwa na vipimo kwa kitu ambacho kilichomo ndani, kwa maana yaliyomo, vipimo na hatua ya utengenezaji wa kitu husika, hatua ya kwanza hadi hatua ya mwisho. Kama haitoshi, umependelewa na namba za wauzaji kwa kila mkoa, vipo katika hicho kitabu au kwa kila kitabu. Twende darasani sasa hivi tukaangalia jinsi gani ya kutengeneza sabuni yetu. Hatua ya kwanza kabisa au siku ya kwanza, lazima ukishakuwa na malighafi, lazima kwanza uandae caustic soda solution. Tunaposema caustic soda solution tunamaanisha ni kimiminika ambacho ndani yake kuna caustic soda. Kwa hiyo lazima utaandaa ndoo lako siku ya kwanza, utaandaa mwiko, utaandaa na maji, lazima uwe na maji. Kwa hiyo ukishakuwa na vitu hivyo, unachokifanya unaandaa caustic soda solution. Kwa hiyo utachukua ndoo lako, utaweka maji, utachukua caustic soda, utamiminia taratibu taratibu huku ukikoroga. Utakoroga hadi caustic soda itakapoyeyuka, kwa sababu inabidi yeyuke kabisa, yani yeyuke isibaki baki ili hali haijayeyuka. Kuna mantiki kubwa kufanya hivyo. Kuna wengine wanaweka tu ile caustic soda afu hawakorogi, mwisho wa siku inatengeneza jiwe, kwa maana inaenda pale chini na setu, wakati huo ikiwa kama jiwe hasa inakuwa tayari umeshaharibu taratibu za kazi na hautapata kile ambacho unakitarajia katika ubora ambao unatakiwa. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio siku ya kwanza. Ukishamaliza kukoroga utaiweka hapo kwa masaa 24, utaenda siku ya pili jinsi gani ya kuweza kufanya. Sasa siku ya pili au hatua ya pili unapaswa kupima vitu vingine ambavyo vimebakia. Kwa mfano hapa utakuta labda kuna sodium silicate, lazima tuwe nayo. Lazima tuwe na sodium silicate, lazima tuwe na SLS na vitu vingine utavipata katika kitabu chetu au ukifika darasani kule utavikuta na kwa vipimo ambavyo vipo. Kwa hiyo siku ya pili au hatua ya pili unapaswa kupima vile vitu vyote. Kwa hiyo lazima uwe na mzani hapo. Mzani ni kitu muhimu kwa kuweza kupima ingredient kila moja, kwa maana tunaipima kwa kiasi ambacho kinatakiwa. Labda ni gramu ngapi au ni kilo ngapi au ni lita ngapi, hivyo vyote kwenye vitabu vyetu vimeelezwa. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji kitabu kwa ajili ya kazi hii, basi unaweza kujipatia. Kwa hiyo hii ni hatua ya pili au ni siku ya pili. Utapima hivyo vitu, halafu baadaye utaenda kudose kwenye ile caustic solution ambayo tulishaiandaa siku ya nyuma au tulishaandaa katika hatua ambayo tumeipita ile siku ya kwanza. Utakuwa unaweka kimoja kimoja katika hivi, kwa maana utaweka, utakoroga, hakikisha imeyeyuka, ndipo unaweka kitu kingine, utakoroga, hakikisha imeyeyuka, ndipo utaweka kitu kingine ambacho kinafuata. Kwa kufanya hivyo utatengeneza solution ambayo ni bora. Meanwhile utaenda kutoa sabuni za mwarobaini ambazo zinafanya kazi kwa ufasaha. Hivyo ndivyo inavyokuwa, hivyo ndivyo ambavyo inapaswa kufanyika ili uweze kupata kitu ambacho ni bora, na hata ukienda kuuza kutafuta oda, basi unakuwa safi kabisa, kwa sababu unakuwa hauna mashaka ndani yake. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyofanya. Kwa hiyo tutapima kwa kila kitu, tutapima hapo. Tukishamaliza kupima, tunaenda kuweka katika solution yetu ile ambayo tulishaiandaa, tutakoroga hivyo. Tutafuata siku ya tatu au hatua ya tatu. Hatua ya tatu au siku ya tatu ni uandaaji wa virutubisho vya caustic soda solution ya mwarobaini. Kwa hiyo unachokifanya unachukua ile caustic soda solution, unaongeza mwarobaini mle ndani yake. Baada ya hapo utaacha kwa masaa 24. Utaacha kwa masaa 24 ili vile virutubisho vya mwarobaini vyenyewe vinyonywe kabisa. Yaani vinyonywe, kwa sababu vinavyohitajika hapa ni virutubisho tu vile, sio issue ya majani, sio issue ya mizizi, hapana.
Ni virutubisho ambavyo tunavipata katika majani. Tukishavinyonya vile kupitia caustic soda solution, ndivyo tutaenda kutumia au kutengenezea sabuni yetu ya mwarobaini. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo utaacha hapo, kwa maana utakoroga. Ukishakoroga utaiweka kwa masaa 24. Siku ambayo inafuata, kwa maana siku ya pili ama siku ya nne hiyo itafuata, utakoroga na hatua zingine tutaziangalia jinsi gani ya kuweza kufanya au jinsi gani ya kuweza kutengeneza. Hakikisha kila hatua inakaa sio chini ya masaa 24 ili utoe kitu ambacho ni bora. Twende hatua ya mwisho au siku ya nne. Tushatoka hatua ya tatu. Hii hatua ya nne, siku ya nne sasa unaenda kuikoroga ile caustic solution yako. Naona ilivyobadilika rangi, kwa maana virutubisho vyote vishanyonywa. Vishanyonywa. Kwa hiyo kitu ambacho kinafuata ni kuchuja. Inabidi tuchuje ili kuondoa makapi, kwa maana unajua yale kuna majani ya mwarobaini, kwa hiyo tutayatoa yale. Tukishayatoa, kwa maana tunatoa kwa kuchuja, halafu baadaye tunaenda kupima ile caustic soda solution ya mwarobaini, kwa maana tutaipima, tuangalie, tunapima kwa kutumia hydrometer kama hiyo hapo. Tutaipima tupate kiasi au tupate kiasi cha kemikali ambacho kinahitajika kwa matumizi ya binadamu, sababu ipo imeshakuwa set, kwa maana imesetiwa ili iweze kutumika kwa binadamu. Kwa hiyo unachokifanya hapo sasa hivi unapima, utachuja, utaweka katika nanili yako, utapima zile biome, kwa sababu kizio cha hydrometer ni biome. Kwa hiyo utapata biomes ambazo zinahitajika kwa ajili ya kutengenezea sabuni yako ya kuogea. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Mimi nilitumia measuring cylinder kuweza kuweka solution yangu, nikapima kwa kutumia hydrometer. Kwa hiyo mambo yakaa hivyo. Kwa hiyo utapima kwa utaangalia ni kiasi gani cha ambazo unapaswa kuwa nazo ili uweze kutengeneza sabuni yako ya mwarobaini kwa ufasaha zaidi. Ukishamaliza hapo, unaenda tu kuchanganya na mafuta yako kwa sababu inakuwa salama. Hapo utachukua mafuta utaweka kwenye ndoo lako, ndoo iwe ya plastiki tafadhali. Ukishapimia hivyo, ukishapata grade ambazo zinahitajika, unaenda kuchanganya na mafuta na caustic solution ambayo ina virutubisho vya mwarobaini. Utachanganya. Hakikisha unaweza kuweka rangi ya kijani, itabidi uwe na perfume. Hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa navyo. Kwa hiyo ukishafanya hivyo utakoroga, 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 kisha unakoroga kama ilivyo sabuni za kawaida za miche, ifike hatua ile, kwa sababu lazima ikorogeke kwa uzuri, sije ukatoa kitu ambacho unakuta ile caustic solution na mafuta havijachanganyika vizuri, kwa maana hujakoroga kwa ufasaha, unakuta sabuni yako inatengeneza nafasi mle ndani. Hicho kitu hakipaswi kuonekana au kuwepo. Kwa wakati utakapokuwa unakoroga, utaangalia baadaye utadozi mle, utaongeza labda issue ya rangi. Ukishaweka rangi utaweka perfume ili kuweza kukata harufu ya mafuta na kuweza kuleta harufu mzuri ambayo mtu hata akiogea, sabuni special kwa ajili ya kuogea, ili akiogea basi iweze kumpa manukato mazuri. Kwa hakikisha unakoroga kwa ufasaha kabisa, usiwe na haraka ya kuweza kuweka katika mold. Inabidi ukoroge ikorogeke kabisa. Kama umepata mafuta yako mazuri, either mafuta ya mise ambao kidogo kafanya donation na mafuta ya labda ya mawese, ila hususan mafuta ya mise inakuwa vizuri zaidi kwa sababu unakoroga kwa muda mrefu, kwa hiyo inakorogeka kwa ufasaha kabisa na kupata sabuni ambayo iko quality. Hivyo utakoroga mpaka pale utakapokuwa mwisho. Kama huja subscribe basi tunakuomba uweze kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uweze
Kupata notification pale tutakapopakia video zingine. Na kama unahitaji darasa unaweza kufika WhatsApp baada ya kubofya link kwenye description, link ya WhatsApp, ukafika kule utasema mimi nahitaji kitabu au nahitaji darasa. Madarasa yako mengi, kuna madarasa ya ubuyu wa vipande, ubuyu wa Zanzibar, madarasa ya vijola, madarasa mengine ya sabuni Hivyo.
maji na shampoo.
Kwa hiyo ukishamaliza unaweka katika, unakoroga kwa ufasaha tena, unaweka kwenye modi zako kama inavyojionyesha hapo. Kwa tushaandaa hapa modi zetu tayari kwa kuweza kuweka. Sasa modi inategemea, sio lazima utumie kama za kwangu au zenye umbo kama hizo zangu. Unaweza kupata zingine ambazo zina umbo tofauti na hilo ambalo unahisi kama itakuja kupendeza, ukajiwekea modi, amini ukaweka sabuni yako au juju wako tayari kukauka. Kwa hiyo hivyo ndivyo kama tunavyojionea hapo tayari kwa ajili ya kuweza kusubiri iweze
Kukauka na kuweza kuitoa katika moldi zetu.
Kwa hapo itakaa kwa masaa kadhaa, afu baadaye tutaenda kuitoa kisha kauka kama unavyojionea hapo. Kitu kama hiki hapa. Tutasubiri hapo iweze kukauka na kuweza kuitoa katika moldi yetu ili tuweze kupata ambacho kipo tayari.